Kama Mungu alikuumba na kucha poa na miguu poa, kuna wasee wanapenda kuappreciate hizo kucha na miguu poa. So unapata hiyo kitu, hiyo job ya kupiga picha hiyo ni kama unaweza jiita artist by the way. Unaweza jiita artist kwa sababu uko na kucha poa poa ama uko na nini, uko na miguu nini, uko na miguu fiti. So tunaweza kuita artist kwa sababu si kila mtu ako nayo. Alafu kuna unajua kuna mamodel, unajua kuna mamodel model nywele, urembo. Saa we ni model, una model nini, una model kucha na una model kucha za nini, hizi za mikono na za miguu. Sawa sawa. Nimeonyesha na kucha zangu, nitapata msee amenitumia email ananiambia ati ananiita kazi. Na mi sitaki hiyo kazi ya nini. Mi niko tu sawa. Mi wacha nifanye hii kazi ya accounting. Wacha nifanye kazi ya accounting. Aya. So hii kitu inaenda in sections. Lazima kuna stages unaenda ukichapa hii kazi. One of the things kufanya, lazima ujue ukianza hii side hustle hii unaweza fanyia from anywhere as long as uko na access kwa internet, unaweza fanyia anywhere. Sawa? Kitu ya kwanza ni kujua nani ananunuanga. Fiti. Unaingia wale wase wananunuanga ni unapata kuna nini, kuna shoe companies zinapenda sana nini kununua. Juu unaona story na nini, kama story kama watu wanauza masandos na nini wanapenda kununua nini kwa sababu ya picha. So ati usiogope kusema, just go in. Nataka na sitaki tena kuchoma sana. Nataka wacha nikalie tu hivyo nini, nacheza cheza tu hapo ndio. Sitaki tena kuchoma, sitaki kuchoma sana. So there's so many people wananunua hizo picha, wananunua nini za kucha na miguu. Sawa? Wale wase wananunua ni kuna nini specialist wanaitwa reflexologists. Watu wa shoe companies zinanunua zikitaka kuadvertise. So depending on how nini zako ziko poa, unapata hapo nini. Kuna health websites zinatafuta watu wako na kucha na miguu healthy. Modeling agencies, kuna modeling agencies zinatafuta foot models peke yake. Sawa? Hataki kuangalia sura, sura yako hata ikuwe kiatu aje na uko na miguu mzuri. Kuna market kwa foot models. Hizi sites za jewelries, hizi nini, hizi ma jewelry, wacha niseme kizungu. Jewelry ni hizi migodi. Sawa? Hizi ma travel websites zina nini? Watu wa nail art. Wao watu wanatengenezaga nail art, wanatakaga watu wako na kucha poa na nini za miguu. Ndio wakifanya hiyo wanatafuta msee ako na mikono poa na miguu poa wachape art. Sawa sawa. Kuna nini watu wa products za miguu. Kuna hizi manini, hizi ma products za miguu pia hiyo wanataka. So mimi nawaambia macustomer ni kina nani. Na of course ya mwisho ni kuna watu wako na nini hizo fetish za miguu. Sawa. So makastoma ni wengi. Makastoma ni wengi wa miguu na mikono. Umeona? Nimewalistia au ni makastoma. Because the first thing ukitaka kuingia kwa market lazima ujue nani ananunua hii kitu. Ule mtu ananunua hii kitu tumemaliza. Tuende kwa the next thing. Lazima ujue utauzaje online. Kwa sababu ni biashara. Ni biashara. Hii ni biashara yako na lazima ujipange. Lazima ujipange ujue vile utauza hizi vitu. Na one of the ways una nini, unajua kumarket, kupiga, unajua si kupiga tu unapiga tu kipicha. Ati unapiga tu hivi kipicha umeweka. Iko na ni art, ni skill. But unaona vile wase huanzaga sijui ma YouTube channel unaanza kunini, unaanza lakini unapata kuna wale waseuza sana kulingana na vile unajimarket. So ni inakuwa art, unakuwa model. Unakuwa model na unaendelea kuperfect, unaendelea kuperfect nini act yako. So ndio ujue kuuza, lazima ujue ni aje. So lazima unini namba moja uchoose una out of hao wase wote nimekupatia, lazima uchoose unataka kuuzia nani online. Sawa? Between hao watu ma modeling agency, wase wa ma shoe companies, ama kama uta decide kwenda Na watu wako na foot fetish. Hiyo yote ni market. Lazima udecide utaenda wapi. Sawa? Ukisha decide kwenda wapi, lazima ujue risk. Risk yake ni nini? Risk yake ni utakuta kucha zako zimewekwa lakini hii kitu risk yake ni kidogo juu si ati utapata kucha zako Telegram ati watu waseme, "Ah, hizi kucha ni za nani?" Hizo hiyo hata haina ma followers. Kuna Wakenya hatuna nini, ati upate sijui ati mtu amekuanikia kucha zako supu. So hiyo nayo usiogope, hapo hakuna nini, sawa? So lazima ujue risk una take, sawa? Lazima ujue kupose na kupiga picha. Lazima ujue kupose na kupiga picha. Una upload picha zako na design fiti, alafu kudrive traffic kwa nini zako. Kunini, unapiga picha poa ndio una drive traffic kwa nini, kwa picha zako. Una nini, kuuza, not only kuzieka but kunauza. So kuna nini, kuna unaweza create na tukiendelea ndawaambia website gani zinafanya hii kazi, sawa? But vile ni vile tu mi naweza fungua YouTube yangu nianze kufanya content. Kulingana na content yangu nianze kupata watu wanataka kufanya kazi na mimi, branding na kadhalika. Vile najimarket, vile inajimarket ndio ina determine kama vile kama nitanini, kama wase wataanza kunicontact, sawa? So na ukiendelea tu hivyo una diversify, unaendelea tu ukilearn, unaingia kwa market, unajua hii ina sell, hii hai sell, alafu unaendelea ukikua kua fiti. Ukishajua hiyo, unaendelea ukigrow kwa hiyo market fiti. Categories za kuna picha, si mapicha tu makucha unapiga tu any picha, yeah? Unapata mtu wangu iko na art, iko na art, si nini, kuna yani kuna vitu mingi sana, kuna categories kibao zina trendingi za nini, za mafeet na kucha hizi. Kuna trends, kuna unaweza piga na maviatu, kuna nini ya unaweza nini ukidance, kuna madansa, kuna category ya madansa wana model pia feet. Kuna category ya ma high heels, watu wana model ma high heels. Kuna category ya masandos, kuna category ya msee ako na matattoo ana nini, so umepigwa matattoo, tattoo art inaingiana na miguu zako na kucha zako. So hiyo ni category. Kila kitu iko na category fiti. So una nini hizo, alafu kuna hawa pia watu wa fetish wako na nini zao. Tuingie kwa hii, ndio kitu important pia. Hii kitu important ni Lucy Aisha, karibu. Nasema hii ni sasa ni sites. Utauza wapi miguu yako? Sikia ati utauza wapi miguu yako? Utauza wapi art yako? Tuite hii ni art kwa sababu wewe ni model, una model miguu na una model kucha. Utauza wapi art yako? Sawa. One of the sites andikeni, inaitwa Feet Finder. Feet Finder, kutafuta miguu. Feet Finder, miguu tafuta. Feet Finder. Sawa. Feet Finder nini? Feet Finder ina nini? Iko na, wacha nione kama iko na nini. Lazima ukuwe over 18 years na una verify na ID. Lazima ukuwe na over nini? Lazima ukuwe na over 18 years, sawa? Uta verify uko over 18 years na ID, sawa? Wana charge ka fee, kuna ka fee wana charge hapo hivyo, ka fee kama ya so nne, so nne, so nne kila, wana charge so nne kila mwezi. Fiti. Ama wana charge so nne kila mwezi ama 1500 mwaka mzima. So either so nne ama 1500 kila mwaka. But so kuset up hiyo account, ile kitu unafanya, una create account, unakuwa verified. Wakisha kuverify unalipa fees. Ukishalipa fees unaanza ku upload quality photos, una create nini, unaanza sasa ku market content yako. Alafu kuanzia na hapo unauza, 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 unauza content. We ni model, foot model, sawa? Tukuite foot model. Una model kucha, una model miguu, unauza, uza, uza. Feet Finder, fiti. So hiyo ndio basically requirement ya hizi nini zote. Una create account, wana kuverify, kama ni fee unalipa, ukishalipa unaanza una upload picha zako. Ukishaanza kuupload picha zako, mtu wako hapo ndio Unaanza kuuza, unaanza kuuza, sawa. Hii ingine wacha niwasome, hizi zingine ni ma website, na hii kitu nimeongelelea, hii category nimeongelelea sana for a long time, sawa. Kuna kitu inaitwa fitpics.com, sawa. Hiyo pia ni nini? Hiyo pia ina hii fee yake tu, ni mara moja tu. Hii fitpics.com iko na setup ya 500 peke yake. So una setup 500, I think haulipi anything else. Kuna kafee ka setup tu 500, alafu hiyo ingine unajipanga, sawa. Kuna ingine inaitwa Instafit, sawa. Instafit wanasema nini? Ni free kuanza, alafu ina charge 10% on watu wakisubscribe, sawa. So watu wakisubscribe kwa site yako wanakuchota 10%. Anini watakuwa nakata 10%, sawa. Lakini na for every, wanasema, so for every nini subscriber akikulipa nini, akikulipa 1,000, tuseme tu for example subscriber moja akikulipa 1000, 100 inaenda kwa nini, inaenda kwa site, so 9 inabaki kwako. Hiyo ndio Instafit inafanya hivyo. Fiti. Tukiendeleaga, kuna ingine inaitwa Fit Lovers Only. Sasa hapa mtu wangu, na hapa ndio, so hii ni site ukishaweka content yako, we ni model, unaanza unauza content yako. Unaweza jaribu and you never know, hata kama yeah, lakini usijiaibishe sana. Kuna kama uko na kucha zinafanana nini, hizi kidole ya hii big toe inafanana hivi pia, ni kama ukiingia kwa hizo site, by the way, utacheki zile manini ziko, na unaona kama sasa wewe tutakuita exotic kwa sababu wewe ni chocolate, wewe ni flavor different. Saa ingine unapataga hii industry imejaa walami, industry imejaa walami, watu wa nini hawajaingia kwa hii industry. Mtu wangu mimi nawaambiaga, naendaga kuwachimbia vitu watu hawajawahi ingia. Hii ni industry mtu hajaingia, lakini acha nikuambie, saa hii kuna mtu juu ya kucha zake na miguu zake za vidole na za miguu, kuna watu sahii wanaingizaga kama 1 million, karibu 1 million US dollars every month. Unajua 1 million pesa, 1 million, 1 million ya 100 million na nini, 1 million Kenya nini, 1 million US dollars ni 100 million, 120 something million Kenya shillings. Sawa, mi si judge vidole za watu, mi niko tu hapa kuwapatia information. Yaani kuna msee hii ni biashara yake, anauzanga na ameperfect art ya kuuza feet fiti. Una create tu account, unakuwa verified, zenye ziko za kulipa unalipa kiasi, unaanza kazi, unaanza kazi tukiendaga. So tumeachia, kuna Fit Lovers Only, kuna hii Fitify. Fitify ni fi alafu tify, Fitify. So fit alafu ify, fit ify, Fitify. Kuna OnlyFans mnajua, but OnlyFans I concentrate, OnlyFans ni hii ingine ya awe au wengine, I think wako na hiyo subsection, but hiyo ni ile nini hiyo ba hiyo haijulikani sana kwa nini, juu sisi hatuingii story ya kutoa nguo na nini, tunaongelelea story ya fit nini, foot model. Foot model ni kama dancer, ni kama model, ana model nywele. Kuna hair models, kuna face models, kuna models wa aina mingi sana. Alafu kuna ingine inaitwa Dollar Fit. Dollar Fit inasema ni marketplace. Hii ni ya kuuza video, unauza picha na video. Anasema they will ask you to fill out a model form and they will ask for your height and weight, alafu utatuma sample video. Ati hii ni website watu wangu ya ukihata, kama umehata, by the way, hii video nitai nini tu ndapost hii video, utaenda uone. Nimewaambia nilikuwa nangoja quorum ndio nianze, nilikuwa nangoja quorum ndio nianze. So hii Dollar Fit wanasema Dollar Fit usually ina nini, ina connotation mbaya juu hapo ukienda Dollar Tree kila kitu ni $1 kwa stores inaitwa Dollar Tree. Dollar Fit ina expect you to reveal your face and possibly your entire body. Na wanasema hizi, so hizi zingine hazihitaji wewe kureveal uso yako.
So watu hata hawataijua hizi ni kucha za nani ama miguu za nani. But hii inasema wanaweza require ureveal uso yako. But hizo zingine ni nini tu, hakuna picha, ni vitu faceless, ni vitu faceless. Dollar feet, kuna ingine inaitwa wiki feet. All things worn, all things zimevaliwa. Alafu hiyo the other thing ni kuanza nini yako, kuanza blog yako. Unaweza anza blog yako. Watu wangu mi nawaambiaga, umelalia, kuna mtu amelalia pesa hapa. Kucha zako uko na kucha zingine supu sana na miguu supu sana. Umelalia, unalalia mamilioni ya pesa. Hivyo tu. Hivyo tu. Ni kwa sababu tu haujui, na mimi nimekupatia information. Ukitaka kuchukua ni sawa, usipochukua ni sawa pia. Umelalia miguu zako zinakaa supu, haki umezilalia tu hivyo. Haya, woi, woi, haya. Haya. Sawa, hiyo ni miguu. Ni kitu nikimalizia historia ya miguu niwaambie. Hii kitu imepatia watu do. Mimi nakwambia kuna mtu huko haki, kuna mtu amekuwa bilionea milioni, kuna msichana hapa amekuwa milionea in US dollars kwa sababu yeye ni foot model. Bana, usikalie talanta, usikalie talanta. Hey, miguu yako pale Kenya hata kama imechapwa na kavumbi, actually hiyo inaweza kuwa exotic. Kuna piga picha na kavumbi, kavumbi kwa umbali. Unaona vile tunasemaga mutura, alafu kapilipili kwa mbali ama kitu kama hiyo. Kwanza una juu hizo wazungu huku US hakunaga vumbi. Hakuna vumbi watu wangu. Hapa hakuna vumbi. So wazungu hawajaona nini? Hawajaona nini? Hawajaona picha ziko na miguu iko na vumbi. So ni art. Unaweza piga hiyo art ya mguu na kavumbi kwa umbali. Bas. Mtu wa mzungu aone hivyo mtu wangu. Na unajua sasa ile kitu iko. Oh, Johnson unasema ati niko na blog inaongelea fashion, hebu nichanue bro, nimesota mbaya. So unaweza fungua your own blog. Uanze kuongelelea about nini? Uanze kuongelelea about miguu. About uanze kama uko na kucha poa poa. Uanze kufanya hivyo, unaenda unapigwa ka pedicure na nini, unaweka tu picha. Hivyo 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 utaanza kuattract especially ile wale makastoma wa mwisho, wale wako na nini, wanatakanga kuona makucha na nini. Utaanza kuattract. Sasa hivyo ndio unaanza, so unaanza blog around feet. Inakuwa 100% way ya kuuza picha na unawekea watu bei. Unaanza hivi polepole na unafungua, una nini, una subscribe. So nikupatie, ukitaka kufungua nini yako, your own blog about nini, acha hata na kuenda na site za watu, unataka kufungua nini yako peke yako. Hizi ndio steps. Sawa? Una choose domain name. Domain name ni gani, itakuwa inaitwaje? Utafute platform itakuhost. Sawa? So ni kama tu nini waso huu vlog. Wewe umevlog, so unatafuta domain name poa, catchy, alafu unatafuta msi anakuhost, una create a simple website. Sawa? Ukisha create a simple website, anza kupost quality nini? Quality keyword rich content. So content yako ni keyword, unaweka tu keywords za rich na nini, uanze kucreate kaniche kako. Kaniche kako tu. Yani mimi nawaambia hapa by the way, kavumbi, hata hiyo story. Kavumbi kwa umbali ni kitu itatengenezea mtu mapesa hapa. Kavumbi kwa umbali ni kitu itakunini. Na haujui kufungua blog bana, ingia tu Google utafute how do I open a blog. Rahisi. Hata nani, fuata nani. Kuna msee amesema ako na blog, hiyo blog hata nikusomee jina. Johnston Olefa amesema niko na blog inaongelea fashion. Hebu nichanue bro, nimesota mbaya. Na writing compare iko juu sana. Sawa? Mtu kama huyo anaweza kufundisha kuanzisha blog. Kuna mtu hapa atakufundisha kuanzisha blog. Sawa? Hiyo si ngumu, uta Google tu unini, how do I start a blog? Sawa? So choose domain name, utafute mse wa kukuhostia, ucreate a simple website, alafu uanze kupost content yako na hivyo. Uanze kunini? Una nini? Unaweza anza to e-commerce, to job, to online, to kuuza, sawa?
Una nini, una connect hizo vitu, unaanza kuuza tu picha, tu video, una promote nini site yako na shop yako. So e-commerce ni nini? Ukishaanza kufungua uanze kupiga blog ya miguu ya feet, eh? Fungua ka shop uanze kuuza, anza kuuza sandals, anza kuuza kafka e-commerce tu. E-commerce, mtu anajua e-commerce ni nini? Kuna tu shop, kuna kitu kama Etsy. Etsy ndio watu huuza crafts zao. Unaenda unauza craft yako. Kama uko into arts na craft, unauza craft yako. Sawa? So hii story ni unaanza kupartner, mtu wangu. Na hii ni biashara. Na ukiomoka, mtu wangu waki. Niko na CashApp imeweka kwa profile ya video zangu, mtu wangu. Ukiomoka na hii story yaki ni bariki. Ukiomoka na hii story ni bariki. Ukiomoka na hii story ni bariki, kwa sababu sasa ile kitu utaanza kucreate ka niche kako, unaenda unaangalia tu sandals, unajua kuna nini, alafu unaweza learn kwa hizo website zote niliwatajia, unaweza learn, unaenda unasoma content ile kitu ina nini, unacheki, unaangalia wale wase wanauza juu. Ukiingia kwa hizo site kuna wase wako famous, kuna wale wa top rated. Kila nini, kila site inakuwaga na msee, kila site ina, kunaona kama hapa YouTube kuna watu wanachapa content kuchapa, wase wale wako huko juu, eh? So unajimarket poa. Ukiingia pale chapa research, ona ni nini inauza, ona ni nini inauza, anza kakazi. History ya either tu unaanza kuuza tu high heels ama tu boots na unapiga picha. So ukinini hiyo, so uko na shop na hii side ingine uko na kanini, uko una nini, unauza picha. So unaanza kupartner hivyo, ndio unaletanga watu hivi, ndio unaletanga watu, unawavuta hivi, unawavuta hivi design. So huyo msee vile vile wasee, hiyo kategoria ya mwisho ya makastoma wako na fetish. Mara mingi ile kitu anafanya, ataenda akununulie kiatu, anunue hiyo kiatu na ukue uko na kategori ingine ya subscription. So masubscribers wanapewa content different, au wengine unaweza nunua picha utumiwe. Juu kuna ile private collection, kuna ile unajua, kuna zile mazi una tease watu, unaweka hapo ka video una tease watu, watu wanapenda miguu, wanaguruka kama kitu ingine, wanasema nataka kuona hii. Sasa utapata msee vile wase utengeneza doni, unapata masubscribers. Subscribers atakuwa analipa every month, but subscribers analipia saa ingine special nini. Kuna ukienda uingie na yeye, tuseme uchape ka video call na yeye, eh? Yeye anataka tu aone ukivaa ile kiatu alikununulia, ukivalisha, saa ingine hata anataka nini, unapiga hiyo mguu yako lotion, ukivaa ka socks na unavaa ile kiatu, alafu unatembea. Sasa hata hauoneshani uso, ni tu huku unaoneshana tu tu manini, ile kitu tu iko. Huyo mtu hata hataki kuona sura yako. Mtu wako na hiyo hana haja na sura yako, hana haja na kitu ingine. Ye ile kitu ako na haja nayo ni miguu yako peke yake, hiyo tu, hiyo ndio kitu ananunua. So unampigia yako ka content. Sasa hapo ndio watu ingizianga dozi. Unapata kama session kaa hiyo unamchapa 1 hour. 1 hour unapata kuna msee mwingine mtu analipisha 10,000 US dollars 1 hour. 10,000 ni milioni 1 ya Kenya. Ka session tu hivi umechapa kanini, do inaingia. Pesa inaingia hivyo. Hivyo tu mtu wangu. Hey, hey. Bas. Wacha sasa nisome maswali before tuende kwa remote nini informal job ingine. Hii ni remote pia. Hii ni remote, ni remote. Lakini ni informal. Owen, nikiomoka na kutag, you helped me. Ukiomoka mazee, nikumbuke. Nikumbuke, usinipite, nikumbuke, nilikuchanua. Niko na page 2, niko na page 2 ya kuchukua points na websites. Fiti mazee. Sasa kwa hiyo blog nitamake aje cash nikipost hizo makucha? Mtu wangu sasa hapo ndio, so blog unaanzanga kuvuta watu. Na hapo ndio kuna blog specifically, kuna nini, kuna hosting site specifically zina kucreatia design. Msee akitaka a private collection lazima akuwe subscriber. Unaona kama YouTube. YouTube unaweza nini? YouTube wale wase wameomoka wanakuaga na subscribers. Subscribers una so kuna content ya kila mtu raia yote na kuna content ya special people. So kuna ile special collection Inaweza onwa tu na masubscribers. So hiyo ndio una nini ile hosting site unatafuta ikuwe ina support hiyo kitu, ukuwe na story ya subscription, subscription only. I hope nimekujibu. I hope nimekujibu. Bro, kukienda poa ndakutafuta. Ah, maze nitafute mtu wangu. Na nimeiva marketing, nitafute, nitafute hata tunaweza nini mtu wangu. Ah, ikikuwa kubwa naweza kuwa agent wa miguu. Agent wa miguu guy. We wacha nikunywe maji juu ya hiyo story yake. We Helen mfuate atakushow story ya nani Johnston anafanya blog. Alafu Owen, unahitaji laptop ama simu? Ah, si lazima laptop, ni kulingana na content yako. So unajua the more unaendelea, the more unakuwa sophisticated. Kabiashara kako kakigrow, unaona watu wakianza kutumia do. Eh? Una imagine mazee, umeenda pale Gikosh, hata uingiagi, ukianza unaingia pale Gikosh unaanua kakiatu kanini, kakiatu malisa, kakiatu kanaitwaje, kakiatu kama kakamera, kakiatu kamera, kakiatu ka, lakini hata hujalipa ene, unakaeka tu kapicha, unapiga na picha angle theta. Juu niche ni vile unapiga, unajua kuna vile unaweza wekea mtu kucha, mtu wangu, hata kama si mtu anapendaga kucha, akuambie hey, vile hiyo kucha umeiweka angle theta ime capture my imagination. It has captured my imagination. We, na hapo sasa hivyo ndio pesa huanza kuingiaga. Juu una imagine mtu wangu unapiga picha unauzia watu kama nini. So hii pesa inakujianga hapa. Sessions, ukichapa sessions kuonyesha watu na kutuma nini na pesa ingine naingiliaga watu wakinunua picha. Private collection. Private collection mtu wangu. Ai ai. Na kwanza uko hapo Kenya, usiende upige nini? Upige picha na kucha zako hapo kwa dhara, dhara, dhara. Alafu unapiga angle theta. Unajua mzungu hajaiona dhara. Na unajua dhara vile inakaa. Unajua unaweza piga picha dhara mtu hey, mpaka dhara ikae inakaa kama nyama. But ni nini? Ni kuapa.